Unity, Unity, G4G, G4G, na President Ruto, na Ruto, na Ruto, na Kiambi, na Kiambi.
Kayole two term. Kayole two term.
Viongozi wa jamii ya Meru katika gatuzi la Isiolo wametangaza kuunga mkono kwa dhati uongozi wa Gavana Abdi Hassan Guyo, wakisema kuwa jamii ya Wameru imenufaika pakubwa chini ya uongozi wake.
So tafadhali, tutaki kusikia hiyo siasa tena za kusema community ya Wameru imegawanyika. We are united and 2027, I believe and I want to promise His Excellency the Governor that we are going to support him over 90%.
Sisi saa hii kama jamii, kile tunahitaji ni uongozi wa hao viongozi tupate maendeleo chini ya Mheshimiwa Kiambi kwa kipindi hiki, chini ya Samara, chini ya Mumina, chini ya His Excellency Governor Abdi Ibra, na wote sisi tunawaunga mkono.
Wakizungumza wakati wa mkutano uliofanyika mjini Isiolo, viongozi hao kutoka koo na vikundi mbalimbali vya jamii ya Meru walisema wamesimama imara nyuma ya serikali ya kaunti, wakisifu juhudi za Gavana Guyo katika kuhakikisha ushirikishwaji na ugavi sawa wa rasilimali, pia wakisema kuwa Gavana Guyo ameitambua na kujumuisha jamii hiyo katika mipango muhimu ya maendeleo.
His Excellency the Governor kwa ile kazi amefanyia jamii ya Wameru, because jambo la kwanza, since devolution hatujaipata nafasi nyingi kama zile jamii ya Wameru imepata in the county government. Jambo la pili, ukiangalia since devolution, this is the first time tumepata lami inawekwa Bulapesa. Bulapesa ilikuwa imesahaulika na saa hizi at least tuko na lami. Jambo la tatu, tunaona maendeleo hata Wabera, na kitu ya kwanza nimefurahia, gavana ni kijana, si ni ukweli jameni? Anatengamana na vijana na wakati tuko naye tuna feel at least huyu ni ndugu yetu, si ile tunamuapproach ati akiwa ile tunamuogopa, anakuja tunatengamana pamoja, na pia tuna feel kwa hakika tunahitaji kumpatia muda ingine ndiye aweze kuweza kutuhudumia. Nataka kusema hivi, hii leadership unaona hapa ni leadership ya community ya Wameru. Sisi kama hii leader nilikuwa mmoja ya the chairs, hatujai simama kusema mimi ndiye chairman wa Tharaka Nithi, lakini tumeona wengine wakisema hao ndio machairmans. Naomba kama hujatosheka kuja ukae kwa meza na utuambie shida ni nini tuweze kutatua. Lakini hii ndio leadership ya Wameru ambaye tuko pamoja, na mtu asiende akisema ati Wameru wamegawanyika. Wameru hawajagawanyika, we are speaking with one voice as a community. Juu unaona chairman wa Igembe ako hapa, chairman wa Tigania ako hapa, chairman wa Imenti ako hapa, na mimi nikiwa chairman wa Tharaka Nithi. Ni nyumba tu, ni kama mtu akiwa na watoto wengi, mtu anaenda anajenga nyumba kando, mzee mwingine anajenga nyumba kando, lakini tuko na baba mmoja ambaye anaitwa the community of Merians. So tunasimama kama community tukisema tuko pamoja.
Tukule ije wanasema jamii ya Wameru haijashikana. Jamii ya Wameru kweli haijashikana? Haijashikana? Kwa hivyo ninasema wale wanasema jamii ya Wameru haijashikana washindwe. Wafanye nini? Washindwe. So ya muhimu ni vile tunaunga serikali yetu mkono kwa sababu ya kazi mingi zile ambazo tumeona zikifanyika kutoka serikali kuu hadi serikali ya county. Tumeona maendeleo na tumeona usaidizi. Haswa siwezi sahau na vile Gavana Guyo ametusaidia Mwangaza ikiwa inaenda na watu ambaye hatujui walikuwa wametoka wapi, lakini aliingilia kati na hiyo kesi ilikuwa Mwangaza ikaweza kuisha, na saa hii kama jamii ya watu wa Mwangaza tunafurahi sana kwa sababu ya hiyo. Ya pili, kuna watu wanazungumza huko nje wakisema ati gavana hafanyi maendeleo kwa sababu hajakutana na yeye mwenyewe binafsi amwambie, anasema ati gavana hakuna maendeleo anafanya.
Sisi kama viongozi wa jamii ndio tunajua na tumeona na hata wananchi wameona kwamba serikali ya kaunti ya Isiolo inafanya kazi, na ndio maana tunaitambua na tunaiunga mkono 100 kwa 100.
Inajumuisha jamii ya Meru wote pamoja siku ya leo. Waandalizi wa kikao hiki tunawashukuru kama viongozi wa jamii, na nataka kuwaambia kwamba Gavana Guyo is ended for the two term. Wameru hawajui kupigia makofi kitu hakuna. Wameru wanapigia makofi barabara, Wameru wanapigia makofi amani, Wameru wanapigia makofi dispensary ambayo iko na dawa, Wameru wanapigia makofi ECD classes, classrooms ambazo zimejengwa. Wameru hawajui kupiga makofi ya uongo. Mbeleni tulikuwa tunajua Isiolo ni stopover, ni stopover, yani mahali ya kusimama watu wakienda Marsabit. Saa hizi Isiolo sasa imejulikana kama mahali pa maendeleo, imejulikana kama mahali pa kuhakikisha development, mahali ya kuleta amani. Wale Wameru ambao wanaishi Wabera, Bulapesa, Kena na mipakani ya Meru, tunafurahi wakati kuna gavana ambaye anahakikisha kuna amani, na amani ikiwepo, wale wamama wanauza nyanya sokoni na wale wamama wanauza mbuzi zao, furaha yao tu ni kuhakikisha, ni kuona kwamba wanauza bidhaa yao kwa amani.
Ninaitwa Lydia Ntinyari, mimi ni mkaaji wa Bulapesa Ward. Jambo ambalo ninaona ya kwamba hatuendi vyema kama jamii ni hii vuta ni kuvute. Sijui ni nini tunavutana. Ni kwa sababu jambo la kwanza, His Excellency the Governor of Isiolo County, kwa jamii yetu ya Wameru ninaona anafanya kazi nzuri. So wale wanasimama na kuongea, sijui wako Isiolo gani. Na ninataka kukubaliana na ule kijana amesimama hapa na kusema ya kwamba wale watu ambaye wanaongea mambo ya governor ni wale watu ambaye si wakaaji wa Isiolo. Kwa sababu sisi watu ambaye ni wakaaji wa Isiolo tunajua vizuri, kwa sababu tunafuata day to day jinsi ambavyo anafanya. Tunafuata mambo ambayo, kwa sababu kuna public participation at our county, at our wards level, na kuna vile ambavyo tunapeana mahitaji yetu, na hiyo mahitaji yetu ikikuwa captured, tunaiangalia kama inazingatiwa, na kama inazingatiwa, wewe ambao unasema haizingatiwi, wewe kwani uko tauni gani? Hauko tauni ambayo tuko. Tunaona sisi kama jamii tunaishi katika hizi wodi mbili za municipality, na hapo ndipo maendeleo iko, hapo ndio ajira iko, hapo ndio mahali ambapo headquarter ya county government iko. Kwa hivyo kila kitu ambayo inafanyika, sisi tuko na updates kila siku. Tunakaa kama watu wanasoma gazeti, kwa sababu ukikutana na ndugu yako unamuuliza ni nini inaendelea kwa county, anakuelezea. Kwa hivyo mimi jambo ambalo ningesema ni kwamba hawa mandugu zangu ambaye wanaona ya kwamba ni watu ambaye ni wakaaji wa Isiolo, wakuja waungane pamoja na sisi ili tuwaambie ni nini inaendelea katika kaunti hii yetu. Na kama wewe unajisikia ya kwamba unataka kuishi katika kaunti ya Isiolo, kuja pia tunakukaribisha. Wacha kuongea ama kuharibu kaunti yetu na kuiweka dukuduku ambazo haziko.
Kwa majina naitwa Silas Mutura. Mimi ni chairman wa Igembe, wale wanaishi hapa Isiolo. Leo nataka kusema ya kwamba tuko hapa kusema ya kwamba tuko na imani na serikali ya gavana wetu Guyo Ibrahim Hassan kwa sababu ya kazi mingi ile ametufanyia hapa Isiolo. Hii uongozi wa gavana Ibrahim ni uongozi mashinani, na ndiye maana tunampenda kwa sababu yeye anafanya kazi na viongozi mashinani. Kwa hivyo anajua mpaka ile shida iko grassroots kabisa, na ndio maana tunafurahia uongozi wake. Jambo lingine ni kiongozi wa amani, anataka amani. Ukiangalia kama tuseme ile shida ya Mwangaza, Masamba ya Masamba, anapambana kabisa kusuluhisha hiyo shida kabisa ishe completely, ili kuwa na amani. Maendeleo pia tunayapata.
Kwanza upande wetu wa Meru, sijawahi kuona serikali ingine ambaye imepea Wameru watu wengi sana kwa serikali, kwa sababu hata mbeleni tulikuwa tunapata tu waziri mmoja. Sasa hii tuko na mawaziri mbili na chief officer na solicitor general. Kwa hivyo our governor ni mtu anapenda jamii ya Wameru sana.
Jina naitwa Muriithi James Karuti. Nachukua nafasi hii kuongea kwa ajili ya watu wa Igembe ambao tunaishi hapa Isiolo, na naanza na kitu inaitwa congratulatory note to our governor kutokana na ile maneno nimeona ikiwa hapo mbeleni, mambo ya msosho wa kisiasa. He has reached out almost to everyone, na sisi kama Wameru tumeamua kumuunga mkono na kusimama nyuma yake kwa sababu tumeona uongozi wake ni uongozi wa inclusivity. Kitu ingine ile imenifurahisha kupitia huyu gavana, sisi kama Wameru mbeleni, hata kama tulikuwa tunapewa nafasi ya kazi ama nafasi yoyote katika kaunti, tulikuwa tunapewa tu watu wawili watatu, lakini katika nyumba zote za Wameru saa hii kila nyumba inafurahia, kwa maana gavana anapeana nafasi na anasaidia kila mtoto, kama ni wa Igembe, kama ni wa Tigania, kama ni wa Tharaka, kama ni wa Imenti, wote gavana amewashughulikia. Kwa hivyo mimi kile naomba wana Isiolo na Wameru wale tunaishi hapa Isiolo, naomba tuungane pamoja nyuma ya huyu kiongozi, na wale wako na siasa mingi mingi hapa, wacha tungojee mwaka wa 2027.
Sisi tunakusudia kukaa kwa serikali, tuunge serikali ile iko mkono, ni kwa ajili hiyo ndio iko na nafasi yetu kwa saizi. Tukienda mahali ingine, sidhani kama kuna mtu atakuja a play role ya governor saizi, afanye ile kazi governor ataweza fanya saizi kwetu kama jamii ya Isiolo. Kwa hivyo sisi kama jamii tuko hapo na leadership ya Imenti yote tuko hapo, na ule ambaye ataweza kuwa nje pia tunamwomba akuje. Serikali inasikiza kila moja, na sisi wote kama jamii tuko kitu kimoja, tuungane mkono, tukue katika serikali, tusaidie serikali hizi siku zimebaki kidogo imalize kazi yake. Tumeona kwa muda kama mwaka huu kumekuwa na mzozo mingi sana ambayo imesumbua gavana kufanya kazi. Saizi mambo imetulia, nafikiria tunapaswa tupeane opportunity. Gavana atufanyie kazi hizo miaka 2 imepotea. Tusipoteze muda ingine tena. Ni kwa ajili ya muda ikipotea, haitarudi nyuma tena. Mwaka ya 2025 inaenda kuisha, haitakuwa tena. Ya 26 tupige kelele tena, ikiisha tutatoa ingine wapi? Na bado sehemu zingine za Kenya zinaenda mbele. So sisi tuko solidly behind the government na tunaisupport na tunasupport governor atufanyie kazi hiyo muda ambaye imebaki.
Huyo ndiye president wa Isiolo County ama ni nani? Yeye ndiye president wa Isiolo County. Tunamtambua, tunamuombea, tutamshikilia na tunauliza tafadhali, wale ambao wanapiga ndomo hapa na pale, hatuwachukii kwa sababu ni dada zetu na ni ndugu zetu, warudi nyumbani polepole pole. Na wakirudi nyumbani tutawashika mkono, kwa sababu kiongozi wetu Gavana Guyo ametuonyesha ya kwamba kusameana ni kitu cha maana sana.
Jaribu ku reach out, mimi na my chairman tumeshindwa. So what I want to make state clear today ni ya kwamba as Tigania ambao ni muungano moja ya Meru, tuko nyuma ya Kimathi, na Kimathi ndio chairman wetu. Kutoka leo, unless hawa tunaita split and group wakuje, hatuko ready kuwatafuta tena kwa sababu.
Niseme ya kwamba wakati viongozi wameongea hapa, wamesema wameongea kwa niaba ya jamii ya Wameru wakisupport the government of the day. Government of the day, it doesn't mean wameegemea pande moja. Ni ile serikali ambayo waliunda 2022 kupitia women rep kwenda kwa MP kwenda kwa senator mpaka governor. So wale wanasema sijui wale ni watu wa county wanaongea. Kama sasa nimeona kwa mtandao kuna mtu anasema ati kuna press ya watu wa county wa wafanyikazi wa county ya Isiolo. Hawa ni viongozi wa jamii ambao wanaunga mkono serikali ambayo waliunda 2022 kutoka national mpaka county level. Tukisema serikali ya county ni viongozi wote ambao tulichagua. Ikifika 2027, kama wewe ni kiongozi uko pale juu, Na huku tufanyia watu wa Isiolo kazi vizuri, tutakuja na kura yetu tukifanya inaitangwa nini? Tukifanya marking. Kama hujafanya vizuri utaenda nyumbani. Na yule tumeona maendeleo yake tumesema ni two term. So hii si group ya mtu fulani ama ya mwanasiasa fulani. Hii ni group ambayo ni viongozi wa Isiolo, wa Meru wa Isiolo ambayo waliunda serikali pamoja, na ikifika 2027 kama wewe ni mwanasiasa uko mahali na unajua hujatufanyia kazi, penda usipende utaenda nyumbani. Tunasema G4G tu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.